Mimi hapa nimebeba begi leo naenda kukesha kazini, na maana kesho ndio ilikuwa siku yangu ya kuanza kazi. Naogopa kwa sababu mvua ikinyesha leo, kesho sitapata usafiri mzuri wa kunifikisha kazini. Na uchungu kwa sababu
Ndugu zangu waandishi wa habari, kwanza nashukuru sana kwa siku ya leo kuja katika eneo letu la mtaa wa Kivule, kata ya Kivule. Shida yetu kubwa sisi ni barabara. Barabara yetu ni mbovu. Mheshimiwa Jerry alikuja hapa kwenye eneo letu hili hili la njia panda ya shule ya msingi Kivule, na akatamka Mheshimiwa Jerry akiwa mteuliwa wa rais, akasema mwezi wa 4 barabara itaanza kwa kiwango cha nini? Cha lami.
Kivule, sehemu yetu ya Kivule si tunasumbuka na usafiri. Yaani mwananchi anatembea kilomita 1.5 kwenda kugeuka na gari airudishe tena Kivule kwa gharama ya shilingi 1300. Mbunge alifika katika jimbo hili na akasema kufikia mwezi wa 4 barabara hii itatengenezwa kwa mfumo mzuri, lakini mpaka sasa ametukimbia na wananchi tunapata shida. Yaani kwenda Kariakoo kwenda Mnazi Mmoja unatumia masaa 5. Sababu unaenda kugeuza na gari, umetembea kwa kilomita 1.5 kwa mguu, unaenda kupata gari, unapanda, unarudi tena Kivule.
Tumepewa kilomita 2.6. Jimbo la Ukonga lina kata 13. Katika hizo kilomita 2.6 kata ya Kivule haimo. Barabara ya Kivule Msongola hospitali haimo.
Tungeomba serikali ituangalie kwa jicho lingine la huruma ili tupate barabara kwa hapa Kivule.
Mheshimiwa Rais, kama kuna uwezekano awape viongozi ambao wana uwezo wa kuwafikia wananchi vizuri kulikoni hata wabunge. Mimi naona kama wabunge ndio wa kwanza kutufelisha sisi.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa wiki iliyopita ametangaza barabara zitazojengwa katika mkoa wa Dar es Salaam. Jimbo la Ukonga limepewa kilomita 2.6. Maana yake jimbo la Ukonga lina kata 13 katika ni kilomita 2.6, maana yake kila kata moja tutakuwa napewa mita fulani fulani tu za lami. Na katika hizo mita wanazopewa katika hizo kata, kata ya Kivule hakuna, barabara ya Msongola Kivule hakuna. Naomba kuambia ndugu zangu wananchi, tuendeleeni kuwa wamoja ili tuweze kupata barabara ya lami.
mimi kinachoniuma zaidi, yani nauli zinakuwa zinapanda kutokana na changamoto ya barabara, sababu kunakuwa na matope kiasi kwamba sisi bodaboda wanatupandishia bei kutokana na vyombo vyao visiharibike. Mimi hapa nimebeba begi leo naenda kukesha kazini, na maana kesho ndio ilikuwa siku yangu ya kuanza kazi. Naogopa kwa sababu mvua ikinyesha leo, kesho sitapata usafiri mzuri wa kunifikisha kazini. Na uchungu kwa sababu wamama wajawazito, mimi ni nesi, naona ninaumia ninapokuta mgonjwa anakuja amejifungulia njiani, wakati mama anatakiwa afike kwenye kituo cha afya apatiwe huduma nzuri na ajifungue salama, mtoto akiwa salama.
Katika ishu ambazo zinatumiza sana wananchi wa Kivule ni ishu ya barabara, kwa sababu ili upate usafiri kwa urahisi hapa Kivule ya kwenda mjini inatakiwa kwanza uamke saa 10, sawa eh? Alafu hiyo saa 10 yenyewe unayoamka inatakiwa una shilingi 1300 mpaka 1400.